Bwana asifiwe. Tukutane hewani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia siku hii ya leo ambapo tunapata fursa ya kujifunza neno lake. Haleluya. Siku ya leo ni siku nzuri, maana ni siku ya Sabato. Siku moja nitawaambia nini maana ya Sabato. Sabato inaanza lini? Inaisha lini? Je, ni muhimu kuitunza? Siku moja nitakueleza. Lakini leo jua tu ya kwamba Jumamosi ni Sabato, siku ya utakatifu wa Bwana. Haleluya. Na hivyo ni siku ya kubarikiwa, ni siku ya kutakasika. Haleluya. Damu ya Yesu, tuimbe damu, damu, damu husafisha. Tuimbe tena damu ya Yesu, damu, damu,
Ya Yesu
damu ya Yesu husafisha
kabisa,
na nguvu zimeshindwa, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani.
zimeshindwa,
Asifiwe.
Mwokozi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana wa leo tena tunaliitia jina lako katika viwanja hivi, ya kwamba ukaudhihirishe utukufu wako na watoto wako wakakuone, wakakuone unavyotembea katika maisha yao. Tunapoenda kufungua neno lako takatifu, mjaze kwa wingi Roho wako mioyoni mwetu, atusaidie kulielewa neno hili. Na ninakusihi Baba yangu mwema, kwa kadiri tunavyoendelea kulisoma neno hili, endelea kufungua milango iliyofungwa, endelea kubariki watoto wako, endelea kuwatakasa, endelea kuacha huru mateka. Ninakusihi damu yako Yesu inayotosha ikatakase kila mmoja wetu, maana tunaomba haya tukiamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu mpendwa, katika jina la Yesu, amen. Tafakari yetu jioni ya leo nimeipatia kichwa kinachosema ufunuo wa pambano la kiulimwengu. Ufunuo wa pambano la kiulimwengu. Ufunuo wa pambano la kiulimwengu. Mwambie jirani yako, ufunuo wa pambano la kiulimwengu. Masaa haya tena tunaendelea na hotuba yetu ambayo nimeipatia kichwa kinachosema ufunuo wa pambano la kiulimwengu. Unajua, katika dunia yetu, iwe mtoto ama iwe mtu mzima, uwe kijana ama uwe mzee, uwe binti ama uwe mama, Biblia ama mazingira tu ya kawaida yanaonyesha ya kwamba kuna namna fulani ya pande mbili zinazopambana. Katika kila siku unapoamka, daima umekuwa ukikabiliwa na uchaguzi. Je, uvae nguo hii ama uvae nguo hii? Je, ufanye jambo hili ama usifanye jambo hili? Daima mioyo yetu imekabiliwa na chaguzi zinazoanguka katika pande mbili. Lakini tunapoangalia nje ya maisha yetu, tunaona kilio kila kona, tunaona maombolezo, tunaona matetemeko ya ardhi, tunaona vita, tunaona ugaidi, tunaona mioto, tunaona njaa. Unajua, Ikiwa unafanya kazi kule mjini na unawahi asubuhi, utagundua ya kwamba wako watu wanalala stendi za magari, wengine wanalala nje ya maduka. Tabu, shida zinauandama ulimwengu wetu. Lakini unapotazama zaidi, unaona vijana wanaoathirika na madawa ya kulevya. Hujakaa sawa, umesikia kuna kundi la watoto wanaitwa panya wa barabarani wanaotembea na kufanya matukio ya kihalifu. Ukiangalia ajali zimeongezeka kila siku, vilio, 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 vilio. Nini chanzo cha taabu hizi zote? Unajua, mtumishi wa Mungu aliyepita anahubiri habari za mambo ya kaya na familia, habari za ndoa. Katika ndoa nako hakuna amani, mambo hayaendi vizuri. Na nilikuwa namsikiliza vizuri wakati anahubiri, ni alipofika hatua ya kwamba wanaume wawapetipeti wake zao, wamama walishangilia kwa nguvu sana. Hii imeniambia ya kwamba wababa wenye hao wake wajiangalie vizuri, maana pengine hawawapetipeti, ndio maana wanamshangilia mhubiri kwamba uwakumbushe vizuri. Mambo hayaendi vile yanavyopaswa kuwa, kilio kila kona. Nini chanzo cha shida? Kwa nini uovu ni mwingi namna hii? Kwa nini mateso hayaishi? Je, Mungu ameumba uovu? Na ikiwa Mungu ni mwema, kwa nini kuna ubaya kiasi hichi katika dunia hii? Katika Biblia Yohana 1 fungu sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la 8, Biblia inatuambia uovu ulitoka wapi. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3 fungu la 8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa Biblia inatutajia jina hili ya kwamba kuna kiumbe kinaitwa Ibilisi, ambacho hicho kiumbe chenyewe ndio kilikuwa kinatenda dhambi tangu mwanzo. Ibilisi ni nani? Katika Biblia takatifu neno shetani limeandikwa mara 29, wakati neno Ibilisi limeandikwa mara 59. Majina haya yote mawili yanawakilisha kiumbe huyo mmoja. Watu wengine wanadhani ya kwamba Ibilisi ama shetani ama dhana ya uovu ni dhana ambayo inajengwa kwa mtu binafsi. Utasikia watu wanasema shetani wa mtu ni mtu mwenzake. Wako watu hawaamini kabisa kama kuna kiumbe kinaitwa shetani. Nataka nikuambie leo ya kwamba yuko kiumbe anayeitwa shetani, anayeitwa Ibilisi, na yeye ndiyo mwanzilishi wa tabu, wa kilio, wa maombolezo, wa kifo, wa talaka na kuachana na maombolezo na kila aina ya tabu. Yeye ndiye mhusika mkuu. Katika Biblia anajulikana kwa jina lingine. Katika Ufunuo 12 fungu la 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo mahala pengine katika Biblia hutumia neno joka kumwakilisha Shetani. Na hivyo watu wengi hawamuelewi huyu Shetani ni kiumbe wa namna gani. Wengine hata wanapochora ujaribu kumuonyesha akiwa na mapembe, akiwa na mkia, akiwa ni mwekundu, anatapika moto, wakidhani ndiye umbile la Shetani. Leo nataka nikuonyeshe Shetani ni nani katika uhalisia wake. Nataka nikuonyeshe yeye alikuwa nani kabla hajawa Shetani aliyoko leo. Biblia inatuambia ya kwamba Shetani hapo mwanzo hakuumbwa akiwa Shetani. Katika kitabu cha Isaya, fungua Biblia yako, kitabu cha Isaya sura ile ya 14, Biblia inatuambia Shetani hapo mwanzo alikuwa nani kabla hajawa Shetani. Isaya 14 fungu la 12, Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, nani ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Biblia inasema huyu leo anaitwa Shetani aliitwa jina lake nyota ya asubuhi.
Aliitwa nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kwa Kiingereza aliitwa Lucifer, yaani mbeba nuru. Na hivyo hakuanza kama shetani. Katika kitabu cha Ezekiel 28:15 Biblia inasema ulikuwa mwaminifu katika njia zako tangu siku zile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Biblia inafunua, inasema ya kwamba huyu Ibilisi aliumbwa akiwa kiumbe mkamilifu. Halo? Halo? Aliumbwa akiwa kiumbe mkamilifu, hakuwa na dhambi. Alikuwa mkamilifu akiyatenda mapenzi ya Bwana. Lakini ikatokea siku uovu ukaonekana ndani yake. Sasa utaniuliza, je, shetani alifanya dhambi gani hapo mwanzo? Katika kitabu cha Ezekiel sura ya 28 fungu la 17, Biblia inatueleza vizuri. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Biblia inasema moyo wa Lucifer uliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Utasema imekuwaje tena Lucifer alikuwa mzuri? Ndio, Lucifer alipoumbwa alikuwa ni mzuri wa kupendeza na kustaajabisha. Katika kitabu cha Ezekiel 28 fungu la 13 Biblia inatueleza namna ambavyo Lucifer alikuwa ameumbwa. Biblia inasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kwa Biblia inatuambia kiumbe huyu Lucifer aliumbwa kwa uzuri wa namna ya kipekee. Mavazi yake yalifunikwa na madini ya thamani yanayotajwa na Biblia. Tumesikia habari ya dhahabu, almasi na madini mengine ya thamani yalikuwa ndiyo kifuniko chake. Lakini haikuishia hapo. Biblia inasema alikuwa ameumbwa ndani yake na vyombo vya muziki. Biblia inasema kazi ya matari yako na filimbi zilikuwa ndani yako. Ndani ya mwili wake Shetani ama Lucifer aliekewa vyombo vya muziki, aliekewa vinanda, aliekewa filimbi, aliekewa vinubi. Na hivyo alipokuwa anaimba hakuhitaji mpiga kinanda, sauti yake ilitoka na vyombo vya muziki. Aliumbwa akiwa na uzuri kiasi gani, aking'aa kuliko malaika wengine wote waliokuweko kule mbinguni. Lakini kana kwamba haitoshi, Mungu alimpatia cheo cha juu kabisa. Katika Ezekiel 28:14 Biblia inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nikakuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, ukatembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ibilisi Lucifer alipewa cheo cha juu kabisa cha malaika, nacho ni makerubi. Makerubi katika kundi la malaika ndiyo malaika wenye cheo cha juu kuliko wengine wote. Na hivyo Biblia inasema hakuwa tu kerubi wa kawaida, alikuwa kerubi afunikae. Katika makerubi wako makerubi wawili ambao wao wanakaa pembeni ya kiti cha enzi cha Mungu ama kiti cha rehema, na mmoja anainua bawa lake upande wa kushoto na mwingine anainua bawa lake upande wa kulia, wanakifunika kiti cha Mungu. Lucifer alikuwa mmoja wa malaika waliofunika kiti cha enzi cha Mungu. Na hivyo akiwa ameumbwa, amepewa cheo na heshima kubwa na uzuri wote huo, Lucifer hakumwangalia Mungu kama chanzo cha utukufu wake, akajigeukia mwenyewe. Biblia inasema moyo wake uliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Nina rafiki yangu mmoja mwinjilisti, yeye ana msemo wake, anasema shetani ni mshamba. Ni mshamba kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kuwa umepewa fursa zote hizo alafu unaziweka chini.
Mungu amekuumba kwa uzuri kuliko malaika wote. Umepambwa, umewekewa na vyombo vya muziki, ukapewa cheo cha juu kuliko malaika wote, lakini bado hakulizika. Kwa kweli naungana na rafiki yangu mwinjilisti Oswald kumwita shetani ni mshamba. Sema shetani ni mshamba. Mwambie jirani yako shetani ni mshamba. Shetani mshamba. Na dhumuni la somo langu la leo, kwa kweli nina hamu kabisa ya kumvua nguo shetani, kwa sababu haiwezekani akaendelea kutesa watu wa Mungu. Katika kitabu cha Isaya 14 fungu la 13 mpaka 14, Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako. Unajua shetani alipojiona mzuri akajiona superstar, akasema kwa uzuri wangu huu na jinsi ambavyo nimetukuka na ninaheshimiwa na malaika wengi, ninaweza kupindua serikali ya huyu Mungu. Na hoja kubwa aliyonayo Ibilisi ilikuwa ni kutamani cheo cha Mungu. Hakuridhika, hakuridhika. Biblia inasema nitapanda, na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazi. Shetani akaadhimia kupindua serikali ya Mungu ili yeye ndiye awe Mungu, kiumbe afanane na muumbaji. Na hivyo wapendwa, kiburi chake na kujisikia kilipelekea maangamizo yake. Kiburi, kiburi cha uzima, kiburi na kujisikia vilipelekea maangamizo ya Lucifer. Na ndipo Lucifer akaanza kufanya uchuuzi wake mbinguni, akashawishi baadhi ya malaika wakakubaliana naye. Ufunuo 12 fungu la 4, Biblia inasema alishawishi theluthi ya malaika mbinguni. Unajua mbinguni kuna mabilioni kwa mabilioni ya malaika. Shetani akashawishi theluthi. Utasema theluthi ni nini kwa mimi ambaye sijaenda shule? Theluthi ni moja ya tatu. Kwa hiyo ikiwa una viti 9, theluthi ya viti 9 ni ngapi? Ni 3. Kama una viti trilioni 9, theluthi ya trilioni 9 ni trilioni ngapi? Na sababu Biblia inatuambia kuna mabilioni kwa matrilioni ya malaika, na hivyo akashawishi theluthi ya malaika kule mbinguni, na alivyoona ana jeshi la kutosha, na ndipo akapanga vita. Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 7 na la 9 mpaka la 9, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Joka ambaye ni shetani tayari ana timu, ana kambi. Na Mikaeli, unasema Mikaeli ni nani? Mikaeli ni neno la Kiebrania lenye maana ya anayefanana na Mungu. Na Mikaeli ni jina ambalo linatumika kumwakilisha Yesu. Kwa hiyo Yesu akaongoza majeshi ya malaika watiifu kupambana na majeshi ya shetani na malaika waliomtii. Na Biblia inatuambia vita ile ilikuwaje? Katika fungu la 8 Biblia inasema shetani hakushinda ile vita na malaika zake wakafukuzwa mbinguni. Na Yesu akiwa duniani, akiwa amezaliwa duniani, akawaeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanadhani yeye ni mtu tu wa kawaida. Nisikilize vizuri. Yesu alipozaliwa duniani, wako watu walidhani yeye ni mtume kama mitume wengine, walidhani ni wa kawaida. Hawakujua ya kuwa Yesu Kristo alikuwako tangu mwanzo. Hawakujua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyeumba ulimwengu huu. Hawakujua ya kuwa Yesu na Mungu Baba ni wamoja. Na Yesu akawaambia waziwazi katika kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 18, akawaambia, na alimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Yesu alikuwepo kwenye pambano lile, aliongoza vita ile, na hivyo alimuona shetani akiwa anafukuzwa toka mbinguni, na mshindo wa kuanguka kwake ulikuwa kama umeme. Haleluya! Nataka nikwambie kwamba Yesu ni Mungu, alikuwako tangu mwanzo, na ndio maana alikuwepo katika hili pambano. Haleluya!
Wako watu wanadhani Yesu ni wa hivi hivi. Nataka nikwambie Yesu sio wa hivi hivi. Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu sio wa hivi hivi. Yesu ni kamanda wa vita aliyeongoza majeshi ya kumtimua shetani baada ya uasi wake. Na hivyo vita hii kati ya Kristo na shetani imeendelea kwa kipindi kirefu, na sehemu kubwa ya Biblia inafunua pambano hili linaloendelea kati ya vita ya Kristo na shetani. Na nataka nikwambie vita hii wapendwa, vita hii wahusika wakuu ni Yesu mwenyewe na shetani. Nataka nikupatie fungu la kukusaidia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ili uelewe vizuri. Naona ni muhimu ni kueleza hili jambo vizuri ili uelewe hii vita ikoje. Baada ya shetani kutimuliwa mbinguni, malaika wakaimba wimbo ufuatao katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu kwa ufalme wa Mungu wetu. Moja, ufalme wa Mungu. Sema kwa ufalme wa Mungu. Sema kwa ufalme wa Mungu. Siwasikii nyinyi ni watu wengi. Sema kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, kumekuwa na wokovu kwa ufalme wa Mungu. Jambo la kustaajabisha, wamama wako mbele sana katika kushiriki mambo ya Mungu. Halafu wa baba sielewi wa baba tuna karama gani sasa. Lakini jambo la pili, Biblia inasema na kwa mamlaka ya Kristo wake. Vitu viwili, wokovu kwa ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo, mamlaka ya Kristo wake. Kwa hiyo vita ya shetani ya kwanza, ana vita na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ana vita na sheria ya Mungu, haitaki, anaona inaleta udikteta, anaona haimpi mtu uhuru, na hivyo ana vita na sheria. Anapokuwa na vita na sheria ya Mungu, anakuwa na vita na ufalme wa Mungu. Lakini jambo la pili, ana vita na Kristo. Ibilisi hatamani ama ana wivu moyoni mwake unaotokota anapoona Kristo anaitwa Mikaeli, yaani yeye afananaye na Mungu. Nisikilize vizuri. Kumbuka katika Isaya, Ibilisi alisema akipandisha kiti chake juu atafanana na nani? Na Mungu, ya kwamba naye atakuwa Mikaeli. Mikaeli, Eli ni Mungu, Mika afananaye. Na hivyo shetani ana uchungu moyoni mwake kuona ya kwamba Yesu Kristo anafanana na Mungu. Haleluya. Na ninataka niwaambie, anapambana vita hiyo kuhakikisha analifuta hilo katika akili za watu. Na ndiyo maana ziko taasisi, ndiyo maana wako watu ambao kwa kweli pambano lao kubwa ni kuhakikisha Yesu hawi Mungu. Na wanasimama wanakuambia kabisa Yesu sio Mungu. Nataka nikuambie, unacheza ngoma ambayo aliianzisha Shetani. Yesu Kristo ni Bwana, ana uweza na ni Mungu, na ndiyo maana Shetani ana wivu na hasira naye, kwa sababu yeye anatamani cheo hicho. Sasa tuende mbele. Sasa mambo ambayo Ibilisi, kabla sijaenda kwenye mambo ambayo Ibilisi anayafanya, ni kuambie ama ni kuonyeshe Shetani anafanya kazi na kina nani. Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani wapendwa, hayuko peke yake katika vita hii ya maangamizi, yuko na malaika zake. Hao malaika zake ndio leo wanaoitwa mapepo. Hao malaika zake ndio leo wanaoitwa majini. Na ninataka nikueleze waziwazi, mtu wa Mbezi, ya kwamba hakuna jini jema wala jini baya, yote ni matumishi ya Shetani. Haleluya! Na ninataka nikuambie, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watu wanaohalalisha utumiaji wa majini.
Tena wanasema eti Mwenyezi Mungu atakuponya, alafu huko mtu huyo anajiita fulani majini. Nataka nikwambie, ukiona mtu anacheza na majini, kaa mbali naye, ni mtumishi wa shetani. Kwa hiyo Ibilisi akatumwa na haya majini na mapepo yote ni sehemu yanayotengeneza jeshi lake, na lengo lao kubwa, wapendwa, ni kuangamiza, sio kuokoa. Shetani hana urafiki na mwanadamu hata amsaidie. Atakudanganya kwa kitambo, watakwambia jiunge na Freemason, tutakupatia fedha. Unajua pale Instagram yuko mkuu wa Freemason hapa Tanzania, ana peji yake. Sasa yule mzee alifariki, ila peji yake inaendelea kuwepo. Sasa yule mzee kila siku anaposti mapesa pesa pale, anawatamanisha watu, anawaambia mnaweza mkayapata haya, mnaweza mkayapata. Wanadanganya watu ya kwamba ikiwa mtajiunga nao matatizo yenu yataisha, mtakuwa matajiri. Wakati unapofanya urafiki na shetani, unakuwa umeingia mkataba wa kuangamia kwako. Maana leo atakupa hela, kesho atakupa hela, kesho atataka umpe mtoto wako. Shetani hana urafiki na mwanadamu, na baadaye atakuangamiza wewe mwenyewe. Na hivyo wasanii wengi na kundi kubwa la vijana, na sasa hivi inaonekana ni freestyle. Freemason wanaonekana tena sio tena tishio, wanaonekana ni watu wema wanaotaka maendeleo. Nataka nikwambie, usijiunge na chama chochote kinachoshirikiana na majini na mashetani na mapepo, kwa sababu siku utakaposaini mkataba huo utakuwa umesaini mkataba wako wa kwenda kuzimu. Na kama umeshajiunga, njoo tukuombee. Yesu ana uwezo wa kukata kamba hizo za shetani. Hata kama amekwambia huwezi kutoka, ukitoka utakufa, watoto wako watakufa. Nataka nikuambie, wako waliotoka na wako hai mpaka leo kwa sababu ya jina la Yesu. Haleluya. Yuko mtu mmoja mwaka jana nikiwa na mikutano kama hii katika maeneo fulani, ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana. Yeye baba yake alikuwa anajishughulisha na biashara ya majini, na hivyo siku moja majini hayo yakamletea ujumbe baba yake, yakamwambia jenga kibanda fulani, jenga chumba fulani hivi, ukimaliza tutakuja. Na baba yake kwa sababu alikuwa na biashara ya majini, anaponya kwa majini, anasaidia watu kwa majini, biashara hizo zimekuwa maarufu sana siku hizi. Akajenga kile chumba, akakipaka rangi nyeupe kama alivyoambiwa. Baada ya kukamilika, majini yale yakaja. Na ndipo baba yule, kwa sababu alikuwa anataka amrithishe mwanae mambo hayo, akamuita na mwanae. Ninakupa kisa cha mwaka jana nikiwa naendesha mikutano kama hii, na kijana ambaye anakitoa ama amenihadisia ndio kijana mwenyewe ambaye ninamsema. Na hivyo akamwambia, akaambiwa na baba yake, njoo mwanangu, tuna ugeni. Walipoingia katika kile chumba, majini yale yakamwambia ya kwamba sikiliza, kila siku humu ndani tutakuletea milioni 50. Ukifungua tu ndani ya hiki chumba utakuta milioni 50. Lakini tunataka kitu kimoja. Katika biashara zako zote unazozifungua, anzisha biashara ya mabasi ya mikoani, ili katika biashara hiyo tutakuwa tunatengeneza ajali ili tupate damu ambayo ni fidia ya mali yetu. Yule kijana aliposikia mambo yale akamwambia, baba, sitaki kuwa sehemu ya biashara hii. Na mkutano ulikuwa inaendelea. Kijana yule jioni akaja mkutanoni akasema, mimi sitaki mambo ya majini, sitaki, na tayari kuna mikataba tumefungiwa, nimefungiwa na baba, niombeeni, ninamchagua Yesu. Tulimwombea yule kijana akaachana na majini, yuko hai mpaka leo anamtumikia Yesu. Haleluya. Haijalishi utafaidika kiasi gani Kwa kuungana na shetani. Unajua wengine wanadanganyika, wanasema ili biashara yako itoke, nenda kwa mtaalamu, mtoe ndondocha mtoto wako, ama fanya nini, wateja watakukimbilia. Nataka niwaambie wafanya biashara wanaozunguka maeneo haya ya kwamba shetani hana urafiki na ninyi. Nataka niwaambie, mpeni Yesu alinde biashara zenu, zitanawiri, kwa sababu anasema katika Kumbukumbu la Torati, yeye ndiye Mungu atoae nguvu za kupata utajiri. Haleluya! Utajiri na amani ya kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Na hivyo hawa vibaraka wa shetani sasa hivi kadri siku zinavyokaribia mwisho, kasi yao ya utendaji kazi inaongezeka. Nataka niwaambie, karibu kila mtaa utakuwa na watu wanaoshirikiana na majini, utakuwa na vibango vya waganga wa kienyeji, kwa sababu kadiri nyakati zinavyokwenda mbele, shetani anazidi kuongeza kasi ya mashambulio yake. Lakini nataka nikwambie, mpe Yesu maisha yako, atakuwekea ulinzi, shetani hatakugusa. Haleluya! Malaika dhaifu kabisa wa mbinguni hawezi kuangushwa na jeshi lote la shetani. Haleluya! Kwa sababu Yesu ana nguvu. Tazama mtumishi, kwa sababu ya uovu huo, kwa nini Mungu asingemuua tu shetani? Yote haya shida zote, kwa nini Mungu asingemuua shetani? Yohana wa kwanza 4:8 Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua, kwa kuwa Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Sasa nisikilize vizuri. Mungu angemuua shetani wakati alipoasi tu. Kumbuka, Mungu pekee ndiye aliyekuwa ameelewa ajenda yote hii ya shetani, na malaika wengine hawakuelewa athari ya jambo hili kwa umakini. Kwa hivyo angemuangamiza shetani, malaika waliobaki upande wa Mungu wangeanza kuwa na maswali kwamba pengine labda madai ya shetani ni ya kweli. Na hivyo Mungu akamwacha shetani ili ulimwengu ushuhudie, ili malaika na viumbe wote washuhudie ya kwamba shetani ni muovu na ameleta ama serikali yake ama uasi wake hauleti furaha, unaleta maumivu, unaleta kilio. Na ndiyo maana shetani atakapoangamizwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Mungu ni mwenye haki. Haleluya! Na hivyo amemuacha kwa muda ili atakapomwangamiza. Nahumu 1:9 Biblia inasema mateso hayatainuka tena mara ya pili. Haleluya! Na hivyo mnaelewa ya kwamba shetani alipofukuzwa mbinguni alitafuta wateja mahala mahala akawakosa. Alipoona sayari yetu imeumbwa, kumbuka shetani alifukuzwa kabla dunia hii haijaumbwa. Alipoona sayari yetu imeumbwa, Adamu na Hawa wamewekwa, akaona ni fursa ya kupeleka ajenda yake. Kumbuka Mungu alimwambia mwanadamu asile tunda. Sasa wako watu wenye akili mbovu na ni mpango wa shetani, wanaamini ya kwamba tunda alilokatazwa mwanadamu kula ni tendo la ndoa. Nataka nikuambie, Adam na Hawa ni mke na mume, kwa hiyo tendo la ndoa ni haki yao. Tunda lilikuwa ni tunda halisi. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwa sababu ya shetani kuasi, kwa sababu ya Adamu na Hawa kula tunda, na sisi ndio tumezaliwa. Nilisikia swali, lakini bahati nzuri jana nilikuwa na rafiki yangu, naye alitoa hoja hiyo hiyo, nikamsaidia. Kwa hiyo wakala tunda, lilikuwa tunda halisi, wakamuasi Mungu, na uasi huo ukapelekea maangamizi na shida na hali mbaya inayokumba hii dunia. Nini lengo la shetani? Ngoja nikuonyeshe katika Petro wa kwanza 5:8, Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye akizunguka zunguka atafute mtu wa kufanya nini? Atafute mtu wa kumfanya nini? Kwa hiyo ajenda ya shetani, rafiki yangu, sio kuokoa, ni kuangamiza. Anazunguka zunguka huku na huko, akiwakuta vijana anajaribu kuwapa eti maisha yaliyo bora, lakini ajenda yake ni kuwaangamiza, sio kuwaokoa. Biblia inasema ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka atafute mtu wa kummeza. Atazunguka zunguka akitaka kuharibu ndoa yako, atazunguka zunguka akitaka kuharibu biashara yako, atazunguka zunguka kuharibu masomo yako. Kazi yake ni uharibifu. Na ninataka nikueleze Ya kwamba kazi hiyo ataifanya mpaka mwisho wa wakati, haitafika siku shetani abatizwe. Ataendelea kuwa muasi mpaka atakapoangamizwa. Lakini bahati nzuri, Yesu anafanya kazi ili tuokolewe. Haleluya! Wakati shetani anahangaika, anafanya kila jitihada, analeta magonjwa, analeta changamoto, analeta huzuni ili wewe upotee, Yesu anahangaika ili uokolewe. Na nataka nikusomee mambo machache ambayo shetani anayafanya. Luka 22 fungu la 3. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, yeye ni mmoja wa wale thenashara. Mnaelewa ya kwamba alivyomwingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu. Kazi yoyote ya usaliti duniani inaongozwa na shetani, na shetani ameleta usaliti katika ndoa, ameleta usaliti katika urafiki, ameleta usaliti katika biashara, ameleta usaliti. Muasisi wa usaliti ni shetani. Na kazi yake nyingine anayofanya katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 fungu la 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kumbuka Yesu katika Yohana 8:44 anamwita shetani ni baba wa uongo. Shetani anatumia uongo kufanya kazi zake, anaharibu, anapindisha. Mungu amesema usile tunda, yeye anasema kula. Mungu amesema utakufa, yeye anasema hutakufa. Ni mwongo, anapindua mambo ya Mungu. Mungu anasema usifanye jambo fulani, yeye anasema fanya. Ndiyo mtindo wa kisasa, ndiyo swaga, usipofanya utakuwa mshamba. Shetani ni muongo na baba wa huo uongo. Lakini jambo lingine shetani anafanya ni kuondoa neno la Mungu mioyoni mwa watu. Luka 8:12, wale Yesu anasema wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa neno mioyoni mwao wasije kuamini na kuokoka. Wakati tunapohubiri neno hili la Mungu, wako baadhi ya watu neno linawagusa na wanatamani kabisa kumpokea Yesu na kuokolewa, lakini shetani anakwenda analinyakua hilo neno ili wasiokolewe. Mwambie jirani yako, angalia shetani alisichukue neno la leo. Mwambie jirani, jirani. Mwambie jirani, jirani, angalia shetani asichukue neno la leo. Anataka achukue neno ili usiokolewe. Anataka achukue neno ili uendelee kwenda kwa waganga, uendelee kwenda kwa wasoma nyota, uendelee kwenda kwa watumia majini, uendelee kuamini nguvu zake badala ya kuamini nguvu za Mungu. Amini nguvu za Mungu. Lakini pia shetani huleta magonjwa, shetani huwapagaa watu na huharibu maisha yao. Mahala fulani kuna binti mmoja nilipewa kisa chake. Shetani alikuwa amemfunga ili asisome, lakini yuko kijana mmoja niliyemaliza naye kidato cha 6, tulipokuwa tukifanya mtihani wa fizikia, tukifanya practical, tunachanganya mambo, mwingine anavuta pendram, tunafanya ile practical. Kijana yule ghafla akashikwa na upofu, akaanza kusema sioni, sioni, sioni. Akamwita msimamizi wa mitihani, sioni, sioni. Baadaye ikajulikanika ya kwamba ni ndugu zake walikuwa hawataki asome, na hivyo wakamloga. Nataka nikuambie, shetani huharibu watu, huharibu malengo yao, huwaloga, hufanya namna zote anazoweza wasifikie malengo yao. Lakini habari njema ni kwamba katika Yakobo 4:7 Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya! Li shetani nilioga kumbe. Haleluya! Ndio maana nasema leo nataka nimvue nguo shetani, kumbe ni muoga, anajitia ubabe, anatembea kama kwamba ana miraba saba, lakini ni muoga. Tunapompinga kwa jina la Yesu anakimbia. Haleluya! Hakai, usitishiwe na uganga, usitishiwe na wachawi, mpingeni shetani na atawakimbia. Haleluya! Unajua zamani wanaita zilipendwa. Kuna wimbo mmoja uliimbwa na mtu mmoja unasema, sasa nimehamia mtaa wa saba. Wangapi wameusikia huo wimbo? Hadi nyinyi wa Sabato mnazijua hizo nyimbo kumbe.
Sasa anasema nimehamia mtaa wa saba. Kwa nini? Kwa sababu eti ya wachawi, mapaka kulialia na kadhalika. Nataka nikwambie, usimkimbie mchawi, mchawi akukimbie wewe. Haleluya! Usihame kisa mtaa huo una wachawi, wachawi wahame kwa sababu mtaa huo una mtu wa Yesu. Haleluya! Usihamishe duka lako, usihamishe frame kwamba mtaa huo analoga sana, biashara haiendi. Wachawi wa mtaa huo wakukimbie wewe. Haleluya! Jana nilikuwa na mke wangu sebuleni, tukiwa tunaongea niseme nisiseme? Naona naye anatabasamu, ameniruhusu niseme. Kuna mapaka yakawa yanalialia, yanalia sasa kama yanaitana. Likaanza la kwanza, likaja lingine, yakakaa kabisa kibarazani, yanalia sasa kama maombolezo, wo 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 wo. Nikasema katika jina la Yesu, ardhi hiyo iwe moto, damu zenu zikauke, aliyewatuma mfe naye katika jina la Yesu. Muda huo huo paka wakaacha kulia, hawakurudi tena. Haleluya. Nataka nikwambie, sijui kama ni wachawi ama ni paka tu wa kawaida. Nataka nikueleze, wachawi, waganga, nguvu za giza zisikufanye uhame, shetani ndiyo akukimbie. Haleluya. Neno la Bwana linasema basi mtiini Mungu. Wewe mtii Mungu tu. Unapomtii Mungu, ukimpinga shetani hakai, atakukimbia. Haleluya. Unatamani kusoma Biblia lakini hauna nguvu za kusoma Biblia. Shetani anakuletea uvivu. Mpinge, atakukimbia, utapata nguvu za kusoma neno. Unatamani kumpa Yesu maisha lakini unasikia hatia moyoni, unasikia visababu sababu, unasikia hali za kukatisha tamaa. Mpinge, mpe Yesu maisha. Unatamani kufanya mambo ya Mungu lakini shetani kukatisha tamaa. Mpinge, atakukimbia. Haleluya. Na hivyo ninampenda Yesu. Sasa anasema katika Warumi 16:20, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Haleluya, haleluya. Yesu anasema Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako. Haleluya. Hebu angalia miguu yako. Angalia miguu yako. Hapo ndipo anapostahili shetani, chini. Haleluya. Sema shetani wewe ni chini. Naona mnielewe vizuri. Nimewambia ajenda langu leo ni kumdhalilisha shetani kwa kiwango cha juu. Sasa naona kama mnipi ushirikiano. Sema hivi, shetani wewe ni chini. Usimwogope. Wewe sasa nitalaleje leo? Sikiliza utalala katika jina la Yesu. Shetani wewe ni chini. Biblia inasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako. Haleluya. Nani nataka nikwambie, tayari ameshamseta. Tayari ameshamseta. Unasema amefanyeje? Kitabu cha Waebrania 2:14-15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa Yesu kufa msalabani ilikuwa ni tangazo la mauti ya shetani. Haleluya. Kifo cha Yesu sio msiba. Kifo cha Yesu sio msiba. Sema haleluya. Yaani kifo cha Yesu sio msiba. Kuna wengine wakikumbuka siku ya kufa Yesu wanasema hatuli nyama, tuna huzuni. Nataka nikwambie hiyo ndio siku ya kula kuku, kwa sababu kwa kifo cha Yesu shetani amepondwa. Haleluya. Na hivyo hatuhuzunike kwa sababu ya kifo cha Yesu, tunashangilia kwa sababu kupitia mauti yake shetani anaharibiwa. Haleluya. Ninaipenda Biblia inasema alikufa msalabani ili kwa njia hiyo amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani shetani. Kifo cha Yesu kilitangaza uharibifu wa shetani. Na ngoja nikupe siri kidogo ninapoenda kumaliza. Wako baadhi ya watu wanaamini Yesu hakufa msalabani. Wao wanadhani ama wanadhana Unaosema kwamba Mungu alimuonea huruma Yesu akambadilisha sura mtu fulani, huyo mtu ndiye akawa akafanana na Yesu. Warumi wakamchukua huyo wakampigilia msalabani. Yesu akatoroshwa, akaenda sehemu fulani, akaoa huko, akaendelea na familia. Na nataka nikwambie, huo ni uoga wa shetani. Haleluya! Kwa sababu anajua ukikubali kifo cha Yesu umekubali mauti ya shetani. Haleluya! Ndio Shetani anaogopa habari za kifo cha Yesu. Shetani anaogopa habari za kifo cha Yesu kwa sababu kifo cha Yesu kimetangaza uharibifu wa shetani. Na ndiyo maana anadanganya danganya tu watu, anawaambia oh, Yesu hakufa. Uoga. Anawaambia Yesu hajafa. Yesu amekufa, na kwa kufa kwa Yesu shetani ameangamia. Na ndiyo maana Biblia inasema wako watu hata hapa mkutanoni, kwa sababu ya hofu ya mauti, kwa sababu ya hofu ya mauti wamekuwa watumwa wa shetani. Wengine ni dada tu mzuri, anampenda Mungu, ila sasa hana fedha ya chakula, hana fedha ya ada, anaamua kwa sababu ya hofu ya mauti awe malaya, awe kahaba ili apate pesa. Hofu ya mauti. Wengine kwa sababu ya hofu ya mauti wanaona kipato kitoshelezi, wanaingia katika wizi. Wengine kwa sababu ya hofu ya mauti mambo haendi sawa, wanaanza kufanya mambo ya ajabu. Nataka nikwambie, kwa kifo cha Yesu amekuja kuwaokoa wale ambao kwa sababu ya maisha magumu wamefanya dhambi, wale ambao kwa sababu ya hali mbaya wameingia katika dhambi. Yesu amekufa ili wale walioko katika shida kwa sababu ya dhambi waokolewe. Haleluya! Ninampenda huyu Yesu, ninampenda huyu Yesu. Na Biblia inaniambia kwamba kiburi chote cha shetani kitaangamizwa katika moto. Haleluya! Mathayo 25:41. Kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa jehanamu, wapendwa, ni wa Ibilisi na malaika zake. Mungu ule moto hajamwekea mwanadamu. Ukienda umejipeleka mwenyewe. Mungu moto kauweka kumwangamiza shetani na malaika zake, ambao ndio majini, ambao ndio mapepo, vinyamukela na kadhalika. Moto ule ni wa shetani na malaika zake, na wataangamizwa. Haleluya! Wewe ukimpokea Yesu utaishi milele, lakini fate ya shetani imeshapitishwa, ni wa kuangamizwa. Haleluya! Lakini wewe sio wa kuangamizwa. Na ndio maana Mungu anasema waambie katika kitabu cha Ezekieli 33:11, anatuambia sisi wahubiri, anasema waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu muovu. Basi agairi mtu muovu na kuacha njia yake mbaya akaishi. Gairi, gairi, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Mungu ametutuma wahubiri kukusihi ugairi, ugairi njia mbaya, kwa sababu hafurahii ufe ukiwa muovu. Na ndiyo maana akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Katika Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie aokolewe. Jioni ya leo ninakusihi rafiki yangu umwamini Yesu. Ninakusihi umwamini Yesu, kwa sababu katika kumwamini Yesu utapata nguvu za kumpinga shetani, na utakapompinga atakukimbia. Peke yako hauwezi. Ninataka nikuonye mapema, peke yako hauwezi kushindana na shetani. Ikiwa Mungu angeliwaachilia pepo wabaya, wangeweza kuuangamiza ulimwengu wetu kwa dakika chache sana. Na hivyo peke yako hauwezi. Lakini ukiwa na Yesu na kusema kwa jina la Yesu potea, anapotea. Haleluya! Na hivyo Mungu amekupa silaha kubwa kiasi hichi. Mungu amekupa zawadi hii, amekupa Yesu, amekupa Yesu, amekupa Yesu ili umpokee akufanye Kuwa mshindi katika pambano hili la kiulimwengu. Damu ya Yesu, tusimame. Damu ya Yesu, damu husafisha. Njoeni mbele sasa tuombe kwa pamoja. Na nguvu za shetani. Imba kwa nguvu kama kweli zimeshindwa. Tani zimeshi. Rafiki zangu mlioko nyuma wote njoeni, tunapofunga mikutano ya leo tufunge kwa pamoja. Naona viti vimeenda mpaka kule, kuna marafiki wamekaa wanatufuatilia. Njooni tuombe kwa pamoja. Ikiwa uko dukani unafanya manunuzi fulani umemaliza, ninakukaribisha, karibu tuombe kwa pamoja. Damu ya Yesu, imba damu, imba damu, damu husafisha, ona nguvu zime. Ikiwa ziko nguvu za shetani zimekufunga, ni pepo wabaya, mambo yako hayaendi, unahisi umetupiwa majini, umelogwa. Jioni ya leo ninakualika, maana nguvu za shetani zimeshindwa. Mwokozi, damu ya Yesu, damu, imba damu ya Yesu, damu husafisha, na nguvu, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe. Ikiwa yuko mtu masaa haya anasema nguvu, nimefungwa na nguvu fulani za shetani, na masaa haya ninahitaji ukombozi unaotoka kwa Yesu, ninataka nitoe wito maalum kwa ajili ya watu hao. Unahisi umelogwa, unahisi mambo yako hayaendi vizuri, umetegwa wavu kwa siri, unahisi kuna namna fulani hivi isiyo ya kawaida katika maisha yako, kuna nguvu za shetani zimekufunga. Pengine zimefunga afya yako, ni mgonjwa. Pengine zimefunga uchumi wako, pengine zimefunga biashara yako, labda zimefunga watoto wako. Kila ukijitahidi kuwaweka sawa, wamepoteza mwelekeo. Zimefunga watoto wako. Pengine nguvu hizo za shetani zimemfunga mume wako, amekuwa akiruka njia, amesahau familia yake. Pengine nguvu za shetani zimemfunga mke wako, na unasema jioni ya leo, mtumishi wa Mungu, ninataka uniombee, maana ninatambua kwamba nguvu hizo zinaenda kushindwa. Watu wa namna hiyo, tunapoimba wimbo huu kwa mara ya mwisho, ninyi mtapiga hatua ya ziada mje hapo mbele, maana nina ombi la kuwaweka wakfu jioni ya leo. Unavyopiga hatua mbele, unatangaza kwamba nguvu za shetani zimeshindwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, neno lako linasema katika Matendo 2:21 ya kwamba na itakuwa kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Lakini katika Yakobo 4:7 neno lako linasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Katika masaa haya Yesu, tumeufunua uchi wa shetani hadharani. Tumeona ya kwamba ajenda yake haina maana, haifai, imejaa uangamizi, na yeye ni mharibifu, muongo tangu mwanzo na muuaji. Na tumeona wema wako na upendo wako na namna unavyotaka watoto wako waokolewe.
Na hivyo jioni ya leo, Baba yetu mwema, watoto wako wamesimama mbele wakitangaza ya kuwa damu yako ina nguvu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ina uweza. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inatakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inaponya, na kwamba nguvu za shetani zimeshindwa. Ninakusihi Yesu, nguvu zako zikadhihirike, damu yako ikatakase watoto wako. Wako wengine wamepiga hatua mbele zaidi, wakidhani, wakiona mambo yao hayaendi vizuri, na wanaona dalili zote ya kwamba shetani amefunga mambo yao, shetani na malaika zake, pengine wametupiwa, pengine ni majini, wamelogwa na wachawi, mambo hayaendi vizuri, labda wameendea kwa waganga, lakini pengine shetani ameharibu afya yao, shetani ameharibu biashara zao, shetani ameharibu familia zao, shetani ameharibu watoto wao, shetani ameharibu mambo yao, na wanasema ameshindwa tangu sasa kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu. Ninakusihi ewe Yesu ya kwamba katika jina lako, katika jina la Yesu, kamba zote za shetani zikatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba zote za shetani zikatike. Mitego yote iliyotegwa kwa siri tunaitegua katika jina la Yesu Kristo. Wavu wowote uliotegwa kwa siri tunauchoma moto kwa damu ya Yesu. Waweke huru watoto wako. Lakini wako watu ambao shetani amewalemea, wamekuwa wa dhambi na dhambi zimewatesa kwa muda mrefu, wamejaribu kuacha. Pengine hawa watu ni wala rushwa wakubwa katika maofisi yao, pengine ni wazinzi, sio waaminifu kwenye ndoa zao, pengine ni waongo, pengine sio watoaji wa zaka na sadaka, pengine Baba yangu mwema, wana dhambi za siri wanazofanya wenyewe, hata wake zao hawajui ama waume zao hawajui. Dhambi hizo zimewatesa, na sasa unakubali damu ya Yesu na kutangaza kushindwa kwa nguvu za shetani. Waokoe, uwaponye, wape nguvu ya kuishi bila kutenda dhambi. Baba yangu mwema, wapo wagonjwa, wafungue magonjwa yao. Wako watu wana ukimwi na wanasema damu ya Yesu inaweza kunitakasa. Baba, ninakusihi, fanya muujiza hapa Mbezi, ponya ukimwi wa mtu fulani mwenye imani. Wako watu wana kansa, wako watu wana visukari, wako watu wana vivimbe mahali mahali. Baba, ninakusihi, fanya operation, ponya, kwa sababu kazi hizo ni za shetani, zimewatesa watu wako, na wewe wapindua meza, waponye watoto wako, wafurahie muujiza huo. Yesu, kila mtu kwa shida yake, ninakusihi ukafanye wokovu mkuu, na viwanja hivi vikaitwe viwanja vya wokovu hapa Mbezi. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Endelea kuwa nasi, tubariki, nyoosha mambo yetu, tukauone utukufu wako. Kila mwenye imani apige kelele za shangwe. Amen. Mungu awabariki.